Waje lakini hawaji kulisaidia.
So Pastor Makori opened an hotel.
Kwa hivyo mchungaji Makori alifungua duka
And I heard one statement from him
na nilisikia ujumbe mmoja kutoka kwake alipolumbana na mtu.
when he argued with somebody. He told him, "I'm the boss."
Alimwambia kwamba mimi ndiye kiongozi.
Do you remember your statement?
Je, unakumbuka ujumbe wako?
I never warned him, but I knew that was his downfall.
Siku kutahadharisha, lakini hiyo ndio ilikuwa kuanguka kwake.
That hotel never stayed for 2 months.
Hiyo hoteli haikukaa kwa miezi 2.
Did it? 3 months did it take?
Je, ilichukua miezi 3?
He argued. He said it was under the anointing, but he was an heir, though a slave.
Alikuwa chini ya upako,
Still doesn't understand wisdom.
lakini alikuwa mrithi, lakini bado alikuwa mtumwa, hakuelewa hekima.
In any business, no matter how much the stock is,
Kwa kila biashara, haijalishi lile stock liko vipi, unahitaji watu,
you need people. Wisdom.
hekima.
Don't look at your account.
Usiangalie hazina yako.
What will maintain your account is people.
Yale ambayo yataweka hazina yako ni watu.
Ah, appreciate that. People.
Watu.
You need people.
Unahitaji watu.
There is no day you can outgrow people.
Hakuna siku ambayo unaweza kuwa zaidi ya watu.
Listen to this.
Sikiza haya.
Whether they are talking rubbish,
Hata kama wananena maovu, pata njia.
find a way. Find a way.
Pata njia.
Because one person can destroy 100.
Manake mtu mmoja anaweza kuharibu 100.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Find a way.
Tafuta mbinu.
Now listen to me.
Kwa hivyo nisikize.
You must redeem time.
Ni lazima ukomboe wakati.
Time.
Wakati.
How you utilize time.
Jinsi unavyotumia wakati,
How you spend your time matters a lot.
jinsi unavyotumia wakati wako ina maana sana.
Tell your neighbor, know how to spend your time.
Ambia jirani wako, jua jinsi ya kutumia wakati wako.
Utilization of time is more important. If you don't know how to utilize time, then you are a waste.
Kutumia wakati ina maana sana. Kama hujui kutumia wakati, basi wewe ni bure.
You are a waste.
Wewe ni bure.
I will talk to us.
Nitaongea nasi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You are a waste.
Wewe ni bure.
Many people have time, but they don't know how to use it.
Watu wengi wana wakati lakini hawajui jinsi ya kuitumia.
Men of impact.
Watu wanasababisha uchochezi.
Men of impact.
Watu wanaosababisha uchochezi.
Instead of using time to make money,
Badala ya kutumia wakati wao kutengeza pesa,
they use money to make time.
wanatumia pesa kutengeza wakati.
Let us talk.
Wacha tuongee.
I feel like talking.
Ninahisi kuongea.
Time. They use money to redeem time.
Wakati wanatumia pesa ili wakomboe wakati.
Money wasted can be recovered, but time wasted cannot be recovered.
Pesa ambayo inaweza kurejeshwa, lakini wakati ambao umepotezwa haiwezi kurejeshwa.
Time, wisdom.
Wakati, hekima.
Live not like the unwise.
Ishi sio kana kwamba wewe una hekima.
Live like the wise.
Ishi kama mwenye ana hekima.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Time will not change.
Wakati itabadilika.
And time can be wasted and never be recovered. Money can be recovered.
Wakati inaweza kupotezwa na haiwezi kurejeshwa, lakini pesa inaweza kurejeshwa.
Let me talk to us.
Wacha niongee nasi.
The Bible says that the ugly man knows how to do things than the people of the light.
Biblia inasema kwamba walimwengu wanajua jinsi ya kutenda vitu kuliko wana wa nuru.
Today, in your status quo,
Siku ya leo katika ile hali yako, hujui huyu mtu.
you don't know this man. Please stand up, man of God.
Tafadhali inuka, mtumishi wa Mungu.
He's our next MCA in Gembe Ward.
Huyu ni MCA wetu kule Gembe Ward.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Appreciate God. You don't believe.
Sherekee Mungu. Hamuamini.
Uh-uh. This is the next MCA.
Huyu ndio MCA anayekuja.
Then any man of his level, see,
Mtu yeyote wa kiwango yake
will not go with the classic to Nairobi. The classic bus. Man of God, walk with me.
ataenda na gari ya klasi kule Nairobi.
They will find a first class in Mbita to go to Nairobi.
Watatafuta lile gari ya cheo ya kwanza kwenda Nairobi kwa ajili ya heshima.
For dignity. Dignity. Man of God.
Heshima.
A man of your class
Mtumishi wa Mungu. Mtu wa hali yako
will go to Kabunde and take a plane to Nairobi.
Akagunde na chukue ndege aende Nairobi.
To go to Nairobi within 1 hour.
Kwenda Nairobi kwa lisali moja.
A man in the church
Mtu kanisani wa hali yako
of your class will spend 8 hours yawning to Nairobi in a bus.
atachukua saa 8 kwenda Nairobi.
Time. Both of them are going to Nairobi, but it depends what they are going to do in Nairobi.
Unaenda kufanya nini Nairobi? Inalingana na lile ambacho unaenda kufanya Nairobi.
Let us talk.
Wacha tuongee.
Now, listen.
Kwa hivyo sikiza.
There's one man that has bought time, and there's one man that is wasting time.
Kuna mtu mmoja ambaye amenunua wakati na kuna mtu mmoja ambaye anapoteza wakati.
A man that has bought a plane is redeeming time.
Yule mtu ambaye amepanda ndege anakomboa wakati.
Can we talk?
Je, tuongee?
But a man that has taken a bus
Lakini mtu ambaye amechukua besi anapoteza muda.
is wasting time. Time can be bought.
Wakati inaweza kununuliwa.
You can waste money, but you can recover it.
Unaweza kufanyia vibaya kazi.
Listen to me.
Nisikize.
There are people on earth that 24 hours are small.
Kuna watu ulimwengeni ambao saa 24 ni kidogo.
Are small.
Ni kidogo.
Mama Paminas, they don't sleep.
Mapanya hawalali.
They sleep 3 hours.
Wanalala saa 3.
Can I talk deeper?
Je, niongee kilindini?
They are not time with their wives.
Hawana muda na wake zao, na wake wao.
They ask question, do you have 3 children?
Wanauliza kwamba una watoto watatu au wametosha.
Think those are enough. Time.
Wakati.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Time.
Wakati.
Tell your neighbor you must redeem time.
Ambia jirani wako lazima ukomboe wakati.
Use time well.
Tumia muda vyema.
The devil that wants you to die poor is the devil that tells you you are tired, don't go to work.
Shetani ambaye anataka ukufe fukara ni shetani ambaye anakuambia kwamba umechoka usiende kazini.
Today you look like tired.
Siku ya leo unaonekana mnyonge.
That even God knows.
Hata Mungu anajua.
You can go tomorrow.
Unaweza kwenda kesho.
You're wasting time.
Basi unapoteza muda.
Nobody is poor in this house
Hakuna yeyote fukara katika hii nyumba.
if we know how to redeem time.
Kama tunajua jinsi ya kukomboa wakati.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Now listen to me.
Kwa hivyo sikiza.
You must set your priorities right.
Ni lazima ufanyie zile vitu zako muhimu kazi.
What you do with your time will determine what you become in life.
Yale ambayo unafanya na wakati wako itaashiria kila ambacho utakuwa maishani.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Right now, just like an aspirant, what you do with this time,
Sasa kama tu mwaniaji, yale ambayo unafanya wakati
this time, it will determine your elections.
itaashiria lile kuchaguliwa kwako.
You might not have money, but you're using time well.
Hauwezi kuwa na pesa, lakini unatumia wakati vizuri.
Because time is precious than money.
Manake wakati ina maana sana kuliko pesa.
Going to the weak
Kwenda kwa wanyonge na kuongea nao moja kwa moja, Unachochea maisha yao.
and talk to them personally, impacting their lives. You will remain in their lives.
Utabaki katika maisha yao.
They will shout, Hosanna, Hosanna to you.
Watasema hosana hosana kwa ajili yako.
Listen.
Nisikize.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Listen to this, I'm giving you wisdom. I'm not preaching.
Sikiza hii, nakupatia hekima.
They will shout Hosanna, Hosanna to you.
Watapiga kelele hosana hosana kwa ajili yako.
People.
Watu.
Jesus coming from heaven doesn't go to the lecturers.
Yesu kuondoka kule mbinguni haiendi kwa maandiko.
He goes to the fishermen.
Ananenda kwa wale wavuvi.
Fishermen, abusive men.
Kwa wavuvi. Kwa wavuvi, watu ambao wanatusi, wana matusi mno.
People that don't have character.
Watu ambao hawana tabia.
And he tells them, follow me and I will make you fish, not only of fish, but of men.
Na anawaambia mnifuate, nitawafanyia wavuvi, sio tu wa samaki lakini wa wanadamu.
He first gives them the solution of their problems.
Anawapatia kwanza jawabu ya shida yao.
Their problem was fish that day.
Shida yao ilikuwa ni samaki hiyo siku.
Jesus gives them fish
Yesu anawapatia samaki
to draw them closer.
ili awalete karibu.
And therefore he tells him, Peter, follow me, and I'll make you a fisher of men.
Na kisha anawaambia kwamba Peter, nifuate, nitakupatia mvuvi wa wanadamu.
It is wisdom.
Ni hekima.
If Jesus would walk with the lecturers, today we would have been disadvantaged.
Kama Mungu angetembea na wanaofunzwa kufunza, leo hatungekuwa mahali pema.
Am I talking to somebody?
Wanaongea na mtu.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Time and wisdom. How you utilize it.
Wakati na hekima, jinsi unavyozitumia.
Number two,
Nambari ya pili,
people of impact,
watu wanaosababisha uchochezi
they live a life of choice.
wanaishi maisha ya uamuzi.
They live a life with a choice.
Wanaishi maisha ya uamuzi.
Choice.
Uamuzi.
Life is not by chance, it is by choice.
Uamuzi sio tu ya kighafla, uamuzi ni ya maisha sio ya kighafla, maisha ni ya uamuzi.
Am I talking to somebody?
Je, na mtu
You are not living by chance. Many people are many. People are many.
hauishi ghafla, watu wako wengi, lakini kwa uamuzi.
But by choice. The choices you make causes impact.
Uamuzi unazofanya zinafanya uchochezi.
Sijui tuko.
Lakini wantie roto pake.
Bwana asifiwe. Choices you make, they cause impact.
Uamuzi unazofanya zinasababisha uchochezi.
Choices.
Uamuzi.
Don't live by chances.
Usiishi kwa ghafla.
That people say, you say, what will people say if I do this?
Kama unasema watu watasema vipi nikifanya hivi?
If you live by the mercies of people, you are living by chance.
Ukiishi kwa neema ya watu, unaishi kwa huruma ya watu.
Listen to me. You say that I cannot progress because my elder brother is not progressing.
Nisikize. Nasema kwamba siwezi kuendelea manake ndugu yangu mkuu aendelee.
Am I talking to somebody?
Je, nena na mtu?
Bwana asifiwe.
Roto pake.
You don't want to do something because you fear what will people say.
Hautaki kufanya kitu manake unaogopa watu wasema nini.
You are living by chance.
Unaishi kwa huruma.
But life is for people that live by choice.
Lakini maisha ni ya watu ambao wanaishi kwa uamuzi.
You take a strong. The Bible says that Jabez was a most honorable person, but he purposed that God, this is not enough. He enlarged my territory.
Biblia inasema kwamba Yabezi alikuwa mtu wa kuheshimika sana, lakini hii haikuwa imetosha. Aliambia Mungu ya kwamba Mungu, panua mipaka yangu.
He was more honorable than his brothers,
Alikuwa ameheshimika kuliko nduguze, lakini aliuliza Mungu kitu, ya kwamba panua mipaka yangu ili niweze kuishi kwa uhuru, kuishi kwa uhuru wa uchungu.
but he asked God for something. Enlarge my territory so that I may live in freedom of pain. The Bible says God granted him his desire.
Biblia inasema kwamba Mungu alimpatia tamanio lake.
Praise the living God.
Bwana Yesu atukuzwe.
Life is not to be lived by chance.
Maisha hatuishi kwa huruma ama ghafla.
It is choices that makes you to rise to impact.
Ni uamuzi ambayo inafanya uinuke ili upate kuchochea.
Am I with somebody here?
Je, niko na mtu mahali hapa?
It is choices that you make
Ni uamuzi unazofanya
that makes you to come into fulfillment of your destiny.
ndio zinafanya ukuje kutimiza hatima yako.
It is choices that you make that makes you to come into fulfillment of your purpose.
Ni uamuzi unazofanya ndio inafanya kwamba zile kusudi lako likuje kutimia.
You make decisions.
Unafanya uamuzi.
Bwana asifiwe.
Roto uamuzi.
Decisions. Joshua,
Joshua, sema mimi na familia yangu
as for I and my family, I shall surely serve the Lord.
kwa hakika nitamtumikia Bwana.
You make choices in the midst of chaos.
Unafanya uamuzi katikati ya shida.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Choices.
Uamuzi.
They are living in culture and traditions of Luo, but I will live by the standards of God. Choice.
Wanaishi katika tabia na dini za Luo, lakini mimi nitaishi kulingana na matakwa ya Mungu.
My sisters and my brothers, this is how they live, but I, you make a difference, a choice.
Uamuzi. Mandugu zangu na madada zangu, hivi ndivyo wanavyoishi, lakini mimi unafanya uamuzi.
Since I was born again,
Tangu nizaliwe upya,
when I was born again, I loved dancing.
nilipozaliwa upya, napenda kucheza.
And that time, the church was being mocked by Ndombolo.
Na huo wakati ile kanisa ilikuwa inadhihakiwa na ndombolo.
These churches you are seeing of keyboard, they were being told, they were being called the churches of Ndombolo.
Hizi kanisa unaona zina kinanda, walikuwa wanaambiwa mako kanisa magndombolo.
So I was called like one among them.
Kwa hivyo niliwaita kama kwamba mimi niko miongoni mwao.
But no intimidation made me to back down.
Lakini hakuna kudhihakiwa yote ambayo ilifanya nirudi nyuma.
I stayed focused.
Nilibaki nikiazimia, nilichezea Mungu wangu, nilikuwa nimeoleka, bado nilikuwa nacheza.
I danced to my God. I was married. I will still dance. Praise God.
Bwana sifiwe.
I will still do the work of God.
Bado nilifanya kazi ya Mungu.
Today it has changed.
Siku ya leo imebadilika, sio ndombolo tena.
It is no longer Ndombolo. They are calling it a church of Illuminati.
Wanaita kanisa ya Illuminati, lakini bado tunaendelea mbele.
But still we are forging ahead. Praise God.
Bwana Yesu, uamuzi wangu haikuwa mbaya.
My choice was not bad. Praise God.
Bwana sifiwe.
Now listen to me.
Kwa hivyo nisikize,
You are all sitting here because of a choice of somebody.
mnaketi mara hapa kwa sababu ya uamuzi wa mtu.
Do we agree?
Je, tunakubaliana?
Somebody took a right choice
Mtu alichukua uamuzi wema
and to pursue God.
ni kumtafuta Mungu.
And today under this roof, by the grace of God, not by my power.
Na siku ya leo chini ya pai, sio neema ya Mungu, sio kwa nguvu zangu.
Maybe it will be another pastor, not me.
Huenda ingekuwa mchungaji mwingine, lakini nilichukua uamuzi wema.
But I took the right choice. Tell your neighbor, make a good choice.
Ambia jirani wako fanya
Huh?
To make a good choice.
Ongea na jirani wako ili ufanye uamuzi mwema.
For you to be a man of impact in 2021, make a good choice.
Ili ukuwe mtu wa uchochezi lazima ufanye uamuzi wema.
Praise the living God.
Bwana Yesu atukuzwe.
If you don't know how to make choices in life,
Kama hujui jinsi ya kutengeza ama ya kufanya uamuzi katika maisha, basi utakufa bure.
therefore you shall die useless. Choices.
Uamuzi.
I say redeem time.
Nilisema komboa wakati, ishi maisha ya uamuzi.
Live a life with a choice. What is your choice?
Basi uamuzi wako ni nini?
What is your choice?
Uamuzi wako ni nini?
Because your choice will make you firm.
Manake uamuzi wako itakufanya uwe imara.
Mama Pamela, kuna tu mtu pale jirani yako
Mama Pamela, nitiere ng'ato jirani kacha.
hajui uamuzi wako, anakuja na vijisirani vya rusinga.
Okia ni in iseyiero ang'o? Obedo gi kisran ge moa go Rusinga.
You get it?
Uyudo.
Anakuattack.
Bas o attack.
Your choices will make you overlook
Uamuzi wako litafanya utazame ama uingie kwa vita.
or to engage. Tarudia, Minister Bob, your choice will make you to overlook
Abro Noya, uamuzi wako itafanya utazamie
ng'ama laro kodi lo dala.
yule mtu ambaye anang'ang'ana kwa ajili ya udongo.
Because you are too big than just 1 acre or just a portion of a land. You're too big.
Manake wewe ni mkubwa kuliko eka moja.
You are a land buyer,
Wewe ni mnunuzi wa udongo,
not a grabber, buyer.
sio mnyakuzi.
And in fact, let me tell you, you have favor that people can surrender their title deeds.
Na wacha
Why struggle over just one line?
nikwambie kwamba una kibali, watu wanaweza kukupatia tu title deed zao.
Choices. Am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Choices. They make you overlook some noises.
Uamuzi zinakufanya uachilie ama utazame tu kelele zingine.
Your choice will make you overlook, or your choice will make you engage.
Uamuzi wako itafanya utazame ama uamuzi wako itafanya uingie kwa vita.
Tell your neighbor you are too much.
Ambia jirani wako wewe ni zaidi.
Make a right choice.
Wafanya uamuzi wema.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ruoth opaki.
Choice.
Uamuzi.
I look at the life of David.
Natazama maisha ya Daudi.
The life of David.
Maisha ya Daudi.
What surrounded David?
Yale ambayo yalimzingira Daudi.
David just brought some food to the brothers
Daudi alileta chakula kwa nduguze na akasikia kelele
and hear some noise that is not familiar to.
ambaye hakuwa amezoea.
He's not familiar to such review, such things.
Hakuwa amezoea vitu kama hizo.
And the brothers were shaking.
Na nduguze walikuwa wanatetemeka.
And he says, who is this?
Na akasema, huyu ni nani?
Uncircumcised Philistine.
Yule mtu ambaye hajafanyiwa tohara.
Listen. The brothers told him, shut up.
Sikiza. Nduguze wakamwambia nyamaza.
Kimbelembele wewe.
Nini kimbelembele?
And he said, I will not stay where people don't value me. Let me walk a little bit.
Na akasema kwamba sitakaa pale ambapo watu hawanithamini.
And he talked to other people.
Na akasema wacha nitembee, na akaongea na watu.
Who is this?
Huyu ni nani?
What will it be done to somebody that kills this man?
Ni nini itafanyiwa yule mtu atakayeua huyu mtu?
And therefore those people began to talk to him.
Na kwa hivyo hao watu wakaanza kuongea naye, wakamuhimiza.
They encouraged him. And still he made a choice to fight Goliath. He caused impact in the whole land.
Na bado alifanya uamuzi ya kupigana na Goliathi.
Choices.
Alifanya uchochezi katika huo mji.
Choices.
Uamuzi.
Your choice will bring the Goliath in your home down.
Uamuzi wako
Choice.
italeta Goliathi katika boma lenu chini. Uamuzi.
Choices.
Uamuzi.
Every home has, there are two, three spirits. The Prince of Persia,
Kila boma lina roho tatu. Roho ya Persia,
that everyone's prayer is not penetrating.
ya kwamba maombi ya kila mtu haiwezi kupenya.
The Pharaoh spirit,
Roho ya Pharaoh
that people are working, toiling, but no result.
ambao watu wanatenda kazi lakini hakuna matokeo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Tuko.
Wantie.
And the Herodian spirit.
Na kuna lile roho ya Herodi.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Herodian spirit, killing people prematurely.
Roho ya Herodi ambao anaua watu kabla ya ukomavu.
Anyone that wanted to rise.
Kila yeyote ambaye anataka kuinuka.
And the three hang in one spirit that is called Jezebel spirit.
Na hizo tatu zote zinaning'inia kwa roho moja ambayo inaitwa roho ya Jezebel.
Praise God.
Bwana Yesu atukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ruth opaki.
Now listen, child of God.
Kwa hivyo sikiza mtoto wa Mungu.
If David would have not made the right choice,
Daudi kama angefanya uamuzi wema,
the land of Israel would have been defeated.
Lile mji wa Israeli lingeshindwa na ingeishi kwa utumwa kwa muda.
and stay in bondage for long. You are raised in that home
Umekuzwa katika hiyo boma na umefanya uamuzi wema Bob, kupigana na lile Goliathi katika hiyo boma, kuleta ile roho wa Pasha katika uamuzi.
and you have made the right choice, Bob, to fight the Goliath in that home, to bring down the Prince of Persia in that home. Choices. Praise God.
Bwana asifiwe.
Don't treat salvation casually.
Usitendee kazi wokovu kimzaha.
Salvation is power.
Wokovu ni nguvu.
The message of the cross is power.
Ujumbe ya msalaba ni nguvu.
Anyone who carries that message is meant to cause impact.
Yeyote ambaye anabeba huo basi amemaanisha ili afanye uchochezi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Wave unto me like this. I say hallelujah.
Nipungie mikono, nasema haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Show me your choices, and I will show you the level of your impact.
Nionyeshe uamuzi wako na nitakuonyesha lile kiwango ya uchochezi wako.
The level of your impact.
Kiwango ya uchochezi wako.
The other time,
Wakati mwingine
I called him.
nilimuita,
He sent some time,
alituma fungu la 10 na nikamuuliza,
and I asked him, what is this for?
je, hii ni ya nini?
And he told me the story.
Na akaniambia hadithi.
One day he came to me in the shop.
Siku moja alikuja kule dukani akaniambia, baba,
He told me, Daddy, I will continue to serve God. He told me that.
nitaendelea kumtumikia Mungu.
I've seen within 2 days, you say 2 days, I can get such an amount.
Nimeona kwa siku mbili ninaweza kupata hii fedha, wacha tu nimtumikie Mungu.
Let me just serve God. He told me that there is a result
Kuna matokeo kwa kumtumikia Mungu.
in serving God. I told him, is this your money plus your salary?
Nilimwambia, je, hii ni pesa yako na mshahara yako?
He told me no.
Akaniambia hapana.
I told him, God bless you.
Nikamwambia Mungu akubariki.
Now listen to me.
Kwa hivyo nisikize, Bwana asifiwe.
Praise God. Impact.
Uchochezi.
What he told me is that there is a person in Nairobi that told him, don't, you must be in that job.
Yale ambayo aliniambia ya kwamba
You are the one we trust. Is it?
kuna mtu kule Nairobi ambaye alimwambia kwamba lazima ukue katika hiyo kazi, ni wewe ndio tunakuamini.
You are the one we trust. Please don't give it to anybody.
Tafadhali usipatie mtu yeyote.
And he did it perfectly.
Na alifanya vilivyo.
Impact.
Uchochezi.
But listen to me.
Lakini sikize, kuna uamuzi lazima ufanye.
There is a choice you must make. There's a choice he made.
Kuna uamuzi alifanya.
Are you tired, Pastor? I'm trying to go slowly because of time. Praise God.
Bwana asifiwe.
Choice
Uamuzi
is like my right hand.
ni kama mkono wangu wa kulia.
I'm not praising him.
Simsifu,
But now, even unnecessary favors follow him.
lakini hata kibali asiyotaka zinamfuata.
When I say let's go for follow-up,
Naposema kwamba twende kwa ushirika ama twende tutafute watu, basi ako tayari.
he's ready. And that time you should be campaigning at your home.
Na hiyo wakati anafaa kwenda kufanya kampeni kule nyumbani kwao.
Is it? I'm not praising him.
Simsifu,
But give honor to whom honor is due.
lakini peana heshima kwa yule anayestahili heshima.
It is written in our scriptures, isn't it?
Imeandikwa kwa maandiko zetu.
Let us go to somebody's house. He's ready.
Wacha twende kwa nyumba ya mtu, ako tayari.
Now, any favor that is flowing around Musa,
Kwa hivyo kibali yote ambayo iko hapa Musa, basi anainyakua.
he grabs it. He grabs it.
Anainyakua.
One day they threatened him. He was working with some people.
Siku moja walimpatia masharti, alikuwa anafanya na watu wengine, akafukuzwa kutoka kazini.
Chased away from work. He was here with our 40 days of prayer.
Alikuwa mara hapa na lile siku yetu 40 ya kuomba.
The day that prayer ended, he was employed again.
Hiyo siku maombi iliisha, alirejeshwa kazini tena.
Am I bringing something into your life?
Je, inaleta kitu?
Choices.
Uamuzi.
One day somebody messed him up.
Siku moja mtu alimkosea, alichukua kila kitu.
Took everything. When he entered the house, he was confused.
Alipoingia kwa nyumba alichanganyikiwa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
But when you look at him,
Lakini unapomtazama, hiyo ndio wakati ambapo ananenepa.
that is when he's fat. He laughs like there's no distress.
Anacheka kana kwamba hakuna masumbuko yoyote.
Choices.
Uamuzi.
There are people, if they miss their shoes by the doorsteps,
Kuna watu kama wamekosa viatu yao kutoka Kwa mlango,
They will think like killing somebody.
watafikiria kana kwamba wanataka kuua mtu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
There are people that when you break their glasses in the house,
Kuna watu ambao ukivunja glesi yao ndani ya nyumba,
ni katoto kadogo 3, 2 years hivi ama 1 year anajaribu kutambatamba amepasua, ni mtoto atakula teke teke, just a glass.
en nyathi matin ja higa 3 kama otemo lak, nyathi biro chamo agwecho,
Ulake meza kama toyo glass.
ametambaa kwa meza akavunja gilesi, atapigwa kofi ya mwaka.
Choices.
Uamuzi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
A born again Christian, stay away from anger.
Kristo aliyezaliwa upya, kaa mbali na hasira.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Stay away from anger. Anger is a disease.
Kaa mbali, kaa mbali na hasira. Hasira ni ugonjwa, na hasira ni kansa, ni saratani.
Anger is a cancer. Saratani.
Asante.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Anger is a cancer.
Hasira ni saratani.
Let me talk to some people.
Wacha niongee na watu wengine.
Anger takes you to the grave prematurely.
Hasira inakupeleka kwa kaburi yako kabla ya wakati wako, kabla ya wakati wako.
Prematurely. Am I talking to somebody here?
Inanena mtu mara hapa.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Make good choices by service.
Fanya uamuzi wema kwa kutumika, kwa kutumika.
Service. Your enlargement cause impact with it.
Kupanuka kwako basi sababisha uchochezi naye.
Your knowledge. There are people that are going to school here. You will have a lot.
Kuna watu wanaenda shuleni Malapa,
There's a lot that you expect from you.
kuna mengi tunatarajia kutoka kwako.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Nimesikia niombee watu wa class 8 na pia watu wa secondary.
Awinjo na lam ne jo klas 8 gi jo secondary.
Don't worry.
Kiko
God's favor is upon you.
kibali ya Mungu iko juu yako.
You are blessed.
Wewe nyinyi mmebarikiwa.
Now there's one thing I taught in the morning.
Kwa hivyo kuna jambo moja nilifundisha asubuhi.
There is a demand from God from you.
Kuna lile matakwa ya Mungu kutoka kwako.
After that passing, will you glorify God?
Baada ya kupita, je, utamtukuza Mungu?
Will you glorify God?
Je, utamtukuza Mungu?
After having a job, will you stand with the church?
Baada ya kupata kazi, je, utasimama na kanisa?
Let me rush quickly.
Wacha niende kwa haraka.
Praise the living God.
Bwana Yesu atukuzwe.
Now listen to me.
Kwa hivyo nisikize.
Many people do suffer because of the choices they made.
Watu wengi wanateseka kwa ajili ya uamuzi walifanya, uamuzi ambao walifanya jana.
Choices that they made yesterday. Now, if you want to be better tomorrow, then you have to make a better choice today than the one you made yesterday.
Kwa hivyo kama unataka kuwa mwema kesho, basi lazima ufanye uamuzi wema leo kuliko ile ulifanya jana.
Do a better choice now.
Fanya uamuzi nzuri sasa.
Now, if there's something you're struggling with,
Sasa kama kuna kitu unang'ang'ana nayo, fanya uamuzi sasa.
make a choice now. Praise God.
Bwana asifiwe.
If there's a character you are struggling with, make a choice now for a better tomorrow.
Kama kuna tabia unang'ang'ana nayo, fanya uamuzi sasa kwa ajili ya kesho yake iwe nzuri.
Tuko.
Je, wantiere?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Praise the Lord.
The power of choices, it heals your fears.
Nguvu ya uamuzi inaponya kuogopa kwako.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Power of choices heals your fears.
Nguvu ya uamuzi inaponya kuogopa kwako.
The power of choices.
Nguvu ya uamuzi.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
The power of choices, it kills your doubts.
Nguvu ya uamuzi inaua lile shauku yako.
Kills your doubts.
Inaua shauku yako.
Power of choices
Nguvu ya uamuzi inaweka lile amani yako.
kills your unbelief. Power of choices. Power of choices
Nguvu ya uamuzi
destroys your uncertainty.
inaharibu yale usiyoyajua.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Power of choice.
Nguvu ya uamuzi.
I have made this choice.
Nimefanya hiyo uamuzi, sirudi nyuma.
I am not turning back. I have made the choice.
Nimefanya hiyo uamuzi, sirudi nyuma.
I am not turning back. Me and my family, I have made this choice.
Mimi na familia yangu nimefanya hiyo uamuzi.
Me and my husband, we have made this choice.
Mimi na mume wangu tumefanya hiyo uamuzi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
There is no turning back.
Hakuna kurudi nyuma.
I've dealt with the white men.
Nimefanya kazi na wazungu.
Listen, if you want to capture a white man, don't capture the man.
Sikiza, kama unataka kuwa na mzungu usiende mwanamume.
If there's somebody that respects marriage,
Kama kuna mtu ambaye anaheshimu ndoa ni Waamerikani,
they are Americans. And if there are people also that don't respect marriage, they are also the white.
na kama kuna watu pia waheshimu ndoa pia ni Waamerikani.
They have introduced contract marriage.
Wameweka lile contract.
Contract marriage. You can, I love you, I love you, but I love you for 3 years.
Nakupenda, nakupenda, lakini nakupenda kwa miaka 3.
Can we marry? Yes, I can marry for 2 years and a half.
Je, tunaweza kuoana kwa miezi au miaka 2 na nusu
Before the love expires, before the love expires in the third year.
kabla ya lile upendo kuisha, basi mnaweka sahihi kwa contract,
You sign contract. You enjoy 2.5 years properly.
mnafanya lile, mnafurahia miaka 2 na nusu.
If the child is found in the ministry,
Kama mtoto ameondoka,
we'll refer from the contract.
tutarudi kwa lile contract yetu.
Contract.
Contract.
We say we two. I have seen men of God that are highly honored deciding not to give birth to serve God. Wives. Wives.
Nimeona watumishi wa Mungu ambao wako na kibali cha juu zaidi wanaamua kutozaa,
Anointed. They are staying single in their contract, no child.
wanaishi peke yao katika lile contract yao, hakuna mtoto,
And today they are still preaching the word.
na siku ya leo bado wanahubiri neno.
And when they stand here, you cannot doubt that word.
Na unaposimama hapa huwezi kushuku hiyo neno.
They are speak there. And I've learned that if you want to capture a white man, especially Americans, don't struggle with the man.
Na napenda kama unataka mzungu basi usisumbukane na yule mume.
If you've got the man and the man goes to the wife,
Kama umeshika yule mume na mume aende kwa mkewe,
the wife will accept for a few time, for a few days maybe.
mkewe atakubali kwa muda,
But one day a mistake.
lakini siku moja shida,
And therefore the man will tell the wife, look at this.
na kisha yule mume ataambia mkewe ya kwamba yeye, amen,
He doesn't look accountable. He tell you, I told you, Africans are con men.
anakwambia nilikwambia ya kwamba Waafrika ni waizi,
Unashtukia tu cap, you're blocked.
unasikia wamekublock.
But if you capture the lady,
Lakini unaposhika yule mama
to them, if they decide to help you,
kwao, wanapoamua kukusaidia ni lile uamuzi ya milele, hawatarudia tena.
it is a permanent choice. They will not revisit it. When the husband is mad at you, they'll say, oh, no, give him time.
Kama mume basi ana hasira nawe, atakwambia mpatie wakati.
If the husband doubts you, the wife has strength.
Kama mume anashuku nawe, basi yule mke ana nguvu.
Choices, choices.
Uamuzi.
Listen,